Yaani Elie Mpanzu pamoja na ubora wake wa kumiliki mpira miguuni mwake, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya hovyo na kuiharibu Simba katika eneo la Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anachelewesha matokeo ya Simba.
Lakini ndio
Kumbuka kipindi cha
So kwangu mimi, well done benchi la ufundi la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kila siku tunaona mabadiliko na tunaona jinsi ambavyo wanakuwa wanaimarika. Well done baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wanatoa zaidi ya kile ambacho pengine wanafundishwa na mabenchi ya ufundi. Anayofanya Chama kiukweli ni superb. Yani si maelekezo ya kocha, ni uwezo wake binafsi. Timu ikiwa imepangika vizuri inampa nafasi yeye kuonesha kile alichonacho kwa uziada. Hapa naeleweka?
Nakuelewa.
Ukipata basic ni rahisi kutoa extra, lakini kama hakuna muundo mzuri wa mwalimu, shape nzuri ya eneo la ushambuliaji, ni ngumu wewe kutoa ufanisi wako wa ziada. Tunamwona jinsi kwa mara ya kwanza niko na Lugano.
Bana goli la Chama sio goli, yes.
Bana, nilikuwa sijaona yani ile pushing ya hivi.
Yaani kwa nini msukuma na mikono miwili?
Ya ile pushing ya hivi. Yani ni ya hivi.
Ngoja nikwambie
Mimi nilikuwa
Yeah.
Justin, wait.
no, taratibu kidogo.
Kwanza sio kipa tu kusukumwa.
Yes. Yaani
Sawa.
Hata beki akisukumwa ni foul.
Ture, kwa nini umsukume mtu kama unasukuma mzigo hivi?
Yeah, alikuwa anaenda kumark. Uko sahihi Lugano. Hata kama kipa asingeguswa.
Yes.
Yeah.
Elie Mpanzu hapa, mimi ni miongoni mwa watu ambao namkosoa kila wakati kwa sababu ya kitu kimoja. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anachelewesha matokeo ya Simba. Kumbuka kipindi cha kwanza kuna sehemu alipata nafasi, kuna mchezaji tena alikuwa Libase, nakumbuka alikuwa kwenye eneo la box kabisa, anawapunguza wachezaji watatu, bado anaendelea kupunguza, anaendelea kwenye tight angle. Yaani Elie Mpanzu pamoja na ubora wake wa kumiliki mpira miguuni mwake, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya hovyo na kuiharibu Simba katika
Okay,
Lakini ndio so, sorry, so far ndio mwenye sawa, so far ndio mwenye assist nyingi Simba, top 3 ya waasisti wote wa ligi yetu, lakini vile vile kwenye chance creation
eneo la ushambuliaji. Ushambuliaji ni muunganiko.
No.
yeye ni namba 3 top 3 Tanzania nzima.
Mimi najiuliza mwalimu ameriridhika na hicho anachokifanya au anaambiwa Elie Mpanzu ameziba masikio?
Yani wait.
Lugano hii
Okay, sawa, nitakujibu.
Kwa sababu Simba hawana option pia eneo la ushambuliaji.
na aliyemuuzi nyota Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, kama itawezekana akamwombe radhi mapema kabisa.
Kabisa, sahihi.
Kama itawezekana, lakini aliyemkasirisha,
Nalie
Kuna mtu kamkera eh?
kama kuna mtu amemkera Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, anaweza akajisalimisha akamwomba radhi.
Yeah.
Haya mambo yanazungumzika vizuri tu kabisa.
Awapunguzie adhabu watu.
Anachokifanya Clatous Chota Chama si mchezo, haukuwa unakitarajia. Man of the match takriban mechi 4 mfululizo za Simba, sio jambo la kawaida kabisa.
Nne, yeah, mfululizo za ligi.
Umewaka jioni safi sana.
Wekundu wa Msimbazi Simba wameshinda mabao 3-0 dhidi ya kikosi cha Mashujaa na kuzidi kukimbizana na watani zake wa jadi Young Africans katika mbio za kuwania uchampioni, na sasa gap la point likibaki takriban pointi 2 tu.
Alama 2.
Hebu
Mbili nyingi, mbili tu, mbili nyingi.
Sare moja hiyo.
kwani ni ubishi kaka?
Wanasema mbili tu.
Sasa kwani kuna shida?
Tu maana ni ndogo.
Hiyo ni shida.
Shida ipo mbili kubwa.
Kwani kisema mbili tu na kukera?
Kwani alitakiwa asemeje?
Unikere sema mbili tu.
Ina
Sema gap ni tofauti ya alama mbili.
Alitakiwa aseme vipi?
Mbili tu maana ni kama vile tuchache.
Sasa kwani hiyo inakuumiza?
Mimi inumizi nakwambiaje? Yaani gap ni tofauti ya alama mbili.
Kwani 5 na 2, 5 na
Sio mbili tu.
Ameweka msisitizo mzee wa mida pale.
5 na 2, 5, 5 ni ndogo, 2 ni nyingi.
Kuna mtu alishachukua ubingwa kwa mabao. Na kuna mtu alishachukua ubingwa kwa pointi 2.
Lakini uhalisia ni pointi 2 tu.
Bado ila sio mbili tu.
Bwana, tumsikie Jamhuri Kihwelo Julio. Huyu ni head coach kwa upande wa kikosi cha Mashujaa FC akimwaga maneno hapa baada ya mechi kumalizika.
Kazi ya shehe haya hainusu, wanatakiwa waendelee kushinda. Yanga toka wakati wao hujazaliwa, Yanga wanaweza kuwa bingwa kwa pointi moja tu, yaani wanakuwa na pointi moja hiyo wanaenda na ubingwa. Kwa hiyo point in hands is better more than point in play. Tungoje wacheze zipotee ndio wape Simba ubingwa. Pole kwa sababu sijafiwa bado, sio kitu barabara. Hainiumi, ndio football na bado ligi inaendelea. Sisi tutampata mtu tutamfunga. Sikiliza, mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa utaadhibiwa. Timu yangu imecheza vizuri lakini hatukupata ushindi. Wenzetu wamepata nafasi, wamepata ushindi. Kwa hiyo tunashukuru wachezaji wangu wametoka salama. Matokeo yaliyotokea ndio matokeo ya football. Kwa sababu katika watu wawili wanaopambana lazima mmoja ashinde. Ila watu wengi wanataka kucrash au kuona kama vile kuna jambo la ajabu, na hasa nilivyosema Simba timu ya kawaida. Pamoja na ushindi ule bado Simba timu ya kawaida. Na waheshimu kama timu kongwe, na waheshimu timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa, lakini magoli waliofunga ni makosa ya wachezaji wangu wenyewe ambayo kama wasingefanya tena makosa ya kizembe basi zile goli zisingepatikana.
Labda pengine goli la kweli lingekuwa la kona ambalo kipa wetu alifanya nao uzembe hivyo. Kwa hiyo sikuona kwamba Simba kitu gani kilichofanya. Labda nyinyi mlibabaika na ile domination of the game, pass nini hiyo. Simba kwa the way wanavyocheza lazima waone wazuri, na ukiwachia nafasi ucheze wanaweza wakacheza sana, mwisho wa siku wakakuadhibu. Lakini hatujawa wanyonge. Wewe ndio ulikuwa unaona niko kwa hasira. Mchezaji yuko huku, what do you expect kwamba nitamwambia kama namtongoza mwanamke ujambo? Lazima ni shout, kwa sababu sehemu niliyokuwepo na kelele za ngoma haziwezi kumfikia. Kwa lazima ushout, na kazi yetu sisi lazima useme. Sio ukisema wameniangusha ni makosa. Wamefanya makosa ambayo yametukosti, na huwezi kufungwa kama ufanye makosa. Kwa hiyo sisi tumefanya makosa yametukosti. Simba walifanya makosa. Kuna mpira alipiga Mgunda ikagonga post, kama ingeingia ni makosa ya Simba waliofanya. Lakini kuna jingine tena ambalo tungeweza kufunga kama sio Kitwana Mgunda kumsetia mwenzie kama ambavyo amefanya nani Chama na wakapata goli. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu imecheza vizuri, matokeo ni kitu kingine, kucheza vizuri ni kitu kingine. Siwezi kubadilisha, ndio ilivyo. Kwani niambie, ukiwa na pua kubwa ndio makamasi yanaweza katoka mengi? Kama wewe pua lako dogo, makamasi yanaweza kuwa mengi. Mtu mwenye pua kubwa makamasi mengi. Kwa hiyo hizo ni slogan za football ambazo zipo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu ambacho kibaya sana au nyinyi mnakibebea bango. Hii ishakuisha, tunaendelea tena na mambo mengine kama ambavyo Yanga timu kubwa amefungwa na timu ndogo. That's football is. Wewe unafikiria kwamba Chama leo mimi alishakuwepo kwenye timu, mimi nikiwepo akafunga? Mimi Mashujaa ndo nimepewa sasa hivi na mechi yangu ya kwanza ya Simba ndio hii. Sasa Chama kanifunga lini? Anamfunga nani mechi nne mfululizo? Sasa wewe uniulize mechi ya Mashujaa, mechi nyingine inanihusu nini? Chama hakufunga goli mbili, Chama kafunga goli moja. Magoli moja kafunga Selemani Mwalimu na goli nyingine majina yao siwajui. Sijui Bashebele, sijui ndo. Nitajipanga kushinda kwa sababu ukifanya makosa leo haimaanishi kesho ufanye makosa tena. Tutajipanga, tulipokosea tutafanya vizuri. Na nafikiri timu tutakayocheza nayo haitakuwa Simba tena, itakuwa timu nyingine.
Bwana huyo ni Jamhuri Kiwelo Julio, Talantino Alberto Pereira.
Pereira.
Bana na majina mengi kweli kweli. Umemsikia hapo akimwaga maneno kuhusiana na ushindi ambao ameupata Simba, ushindi ambao ameupata mbele ya kikosi cha Mashujaa FC. Sasa head coach pia kwa upande wa Simba Sports Club Steven Barker ambaye pia alizungumza kuhusiana na ushindi huo ambao ameupata, na kwa kweli kwa Simba imezidi kushusha ile pressure yao kwa sababu kutoka pointi 5 mpaka pointi 2, angalau sasa matumaini ya kuwakaribia zaidi Young Africans yanakaribia namna hiyo. Bwana, tumsikie hapa Steven Barker akizungumza.
It's important that we worry and concentrate on our own and not worry about anything else.
Ni muhimu sisi kuangalia na kujikita kwenye mechi zetu wenyewe na kutofikiria mambo mengine.
So a good performance, a good victory.
Kwa hiyo ilikuwa ni kiwango kizuri, ushindi mzuri, na sasa tuna nafasi nyingine Jumapili kucheza tena dhidi ya timu nyingine nzuri TRA.
Now opportunity on Sunday to play against another good team, TRA. So very happy with the result. Yeah, it was 3-0.
Hivyo ninafurahia sana matokeo ya leo.
Sometimes it looks like it was easy, but you know, they're a tough team.
Ndiyo, ilikuwa 3-0, wakati mwingine ilionekana kama mechi rahisi hivi, lakini wao ni timu ngumu, wanacheza mpira moja kwa moja sana.
They play very direct. So I just think from the beginning we started well. We started on the front foot. We controlled the game. We kept the ball for good periods of time. And I think credit to Chama.
Nafikiri tangu mwanzo tulianza vizuri. Tulianza kwa kushambulia, tulidhibiti mchezo na tuliweza kumiliki mpira kwa muda mzuri.
He's just really in really good form right now, playing really well for us. So yeah, we controlled the game.
Pia pongezi kwa Chama kwa sababu kwa sasa yupo kwenye kiwango bora sana na anacheza vizuri mno kwa ajili yetu.
We kept the ball for good periods of time. And I think credit to Chama. He's just really in really good form right now, playing really well for us.
Hivyo tuna matumaini ya kuendelea na kiwango hiki kizuri, na pia ni vizuri kuona wachezaji wengine wakitoa mchango mkubwa.
So yeah, hopefully we can continue with this good form, and it's good to see other players also contributing really well.
Bwana huyo ni Steven Barker. Namsikia hapa akizungumza kuhusiana na ushindi huo, akipongeza pia juhudi za wachezaji wake kutokana na performance ambayo wameendelea kuionyesha.
Yeah. Tumekuwa tukitoa sifa tangu mabadiliko ya klabu ya Simba yakiendelea kutokea week in, week out, day in, day out. Na tulikuwa tunaona progress hatua kwa hatua, na tumezungumza mengi sana jana, pia tumegusia hapa walivyoanza kuimarisha kota, I mean, first half, second half, zile pattern nne zile za 15 15 15 15 wanazicheza kwa umahiri, lakini ili uweze kutafsiri kwa mfano leo hii Sizia, tukawa na mgeni hapa ndani anayezungumza lugha ya Kifaransa, itatupaswa tuwe na mkalimani ambaye anafahamu utafsiri wa lugha hiyo. Yaani inamaanisha nini? Ili benchi la ufundi lionekane linafanya kazi yake vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi, wanasema deliverance yake inapatikana kwenye mchezo, si ndio? Kwenye mechi.
Nani anaenda kutafsiri mipango ya mwalimu kutoka kwenye kiwanja cha mazoezi? Ni lazima uwe na resources ambazo zinaenda kwenda kutafsiri hiyo mipango au mifumo ya mwalimu kutoka kwenye kiwanja cha nini? Cha mazoezi. Ukubwa na uwezo na quality class alionayo Clatous Chota Chama, naamini mwalimu hawezi kumwambia piga kona funga mwenyewe.
Yeah.
Naamini mwalimu hawezi kumwambia ukiwa upande wa kulia kama unaona umezingirwa finya huku piga kushoto. Ile yote ni zawadi tu kwa wana Simba. Kwa kuna baadhi ya vitu vinafanyika na watu binafsi uwezo wao. Mfano goli alitaka kufunga Libasse Gueye, alikimbia kule kwenye engo impossible, akapiga ikagonga mwamba ikarudi, au lile ambao alipiga hapa Mgunda ameliongelea kocha Julio, kupiga nje ya box ule mzigo ukashuka.
Yeah, correct.
Kuna mwingine tena aliupiga kwa ghafla hivi akiwa amesimama tu akapiga kipa akaicheza ikawa kona. Hizo zote hamna mifumo ya mwalimu inafundisha hayo. Hizo ni individual brilliant za wachezaji wawili wawili ambao wanazitoa. Na ukishakuwa na design ya watu wa design hiyo, safu ya ulinzi ya Simba imeendelea kuimarika. Bila Rushine De Reuck, Simba ameweza kupata clean sheet.
Yeah.
Tumeona jinsi ambavyo tulikuwa tuna hofu na yule beki Ivory Coast
At Ismail Toure. Yeah.
Toure, na sasa ameweza kuimarisha eneo la ulinzi na kutoa vitu zaidi, kwa sababu anapokuwepo Rushine jamaa huwa anacheza kama namba 4.
Yeah, sahihi.
Lakini jana amecheza kama namba 5. Yeye ndio mlinzi madhubuti wa kuilinda safu ya ulinzi ya nini? Ya Simba.
Sahihi.
Lakini kipa wao pia ameendelea kuonesha ana kitu cha ziada. Kuna pahala tulikuwa tuna hofu naye na tukasema kwamba Simba bado anahitaji urejeo wa Pinpin, kwa sababu Pinpin alituahidi vitu vingi sana mwaka jana, na of course ndio top keeper wa last season baada ya kuwa na clean sheets nyingi kwenye ligi yetu, ndio utaratibu unasema.
Yes, sahihi kabisa.
Yes. Lakini mimi leo hii bado nitabaki kuwa na maswali ambayo ni makubwa tu ambayo hayahitaji kutumia nguvu. Eneo la kulia bila Kapombe, yule beki bado.
Unamzungumzia Duchu.
Mimi nilisema
Kwani mkoa muone mapungufu yake wakati wa kuoffense, wakati wa kuzuia bado ni sio mtu ambaye anapaswa.
Yeah.
Mimi nikiongea it's okay, don't care, kwa sababu mimi natoa maoni yangu na kile ninachokiona.
Sahihi.
Simba ni kubwa sana. Shomari Kapombe ana 80%, yule mshikaji wetu mdogo wetu ana 20% kwa anachokitoa. Hapa naeleweka.
Sahihi. Na
Kwa sababu hapa nachukua Kapombe angekuwa na umri wa Duchu.
balaa lingekuwa zito.
Umeelewa vizuri, tunamfahamu Shomari wote hapa, njia alizozipita, ndio maana aliweza kufika mpaka AS Cannes ya Ufaransa.
Sahihi.
It wasn't kwa kitu kidogo Sizia, potential ya hali ya juu sana. Kwa nadhani pia kwa sababu tunapoelekea sisi tunaitengeneza Simba kukua bora kwa faida ya taifa. Unajua kuna ligi hizi za ndani tutaona wanayofanya haya, Duchu ataweza kusaidiwa na hao watu na performance za kina Toure na nini, wataenda watakava hayo makosa. Lakini itapofika kuna watu huko wanawaisolate mabeki wenu.
Yeah, kweli.
Yaani ule Imamu Ashuru yule haruhusu Toure uje umsaidie Kapombe. Anakupa mtihani pale. Kuna yule dogo yule mshikaji nani yule striker aliwafunga Yanga yule, alimpanda Israel Mwenda.
Ah, unamzungumzia Trezeguet.
Kishati.
Trezeguet.
Yeah.
Yeah, trust.
Yaani yule Trezeguet shughuli yake Toure mwenyewe kazi anayo.
No.
Atatoka Toure aje amsaidie Kapombe?
Hapana.
Hapana. Na naeleweka vizuri eh?
Sahihi kabisa.
Yaani tuipicture sasa Simba kwa sababu inaendelea kuimarika, na uzuri ni kwamba tunaelekea, tuna mechi zimebaki wiki 3-4 tu tumalize msimu. Kwa sababu kama kila wiki tutacheza mechi 3 hadi 2, maana yake tunakaribia kumaliza hizi mechi 7, 7, 6, 7, 8 zilizosalia. So kwangu mimi, well done benchi la ufundi la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kila siku tunaona mabadiliko na tunaona jinsi ambavyo wanakuwa wanaimarika. Well done baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wanatoa zaidi ya kile ambacho pengine wanafundishwa na mabenchi ya ufundi. Anafanya Chama kiukweli ni superb. Yaani si maelekezo ya kocha, ni uwezo wake binafsi. Timu ikiwa imepangika vizuri inampa nafasi yeye kuonesha kile alichonacho kwa uziada. Hapa naeleweka.
Nakuelewa.
Ukipata basic ni rahisi kutoa extra, lakini kama hakuna muundo mzuri wa mwalimu, shape nzuri ya eneo la ushambuliaji, ni ngumu wewe kutoa ufanisi wako wa ziada.
Yeah.
Tunamwona jinsi ambavyo Elie Mpanzu Kibisawala anavyotiririka kule pembeni namna ile.
Sahihi.
Sio masiara jamani, eh?
Yeah, sio masihara, yes.
Sio vitu vidogo. Yani utaona sana ziada unapokuwa na kitu cha yani hivi, ukiwa na nyumba bora nyumbani kwako, kukiwa na basic needs zile, mahitaji ya chakula yapo, nyumba nzuri ya kulala ipo, hewa inapatikana, si ndio? Maji yapo, umeme upo, mnalala nyumba ambayo imefunika paa, inakuta 4, si ndio?
No.
Hakuna matatizo madogo madogo ya maradhi.
Yeah.
Ni rahisi kuona sasa kipaji cha mtoto, matokeo ya shule ya mtoto, rahisi kuona baba ana perform kama baba bora, kwa sababu vitu vya mahitaji ya lazima yapo.
Yes. Kweli.
Kwa hiyo Sifa ziende kwenye benchi la ufundi la Simba, limekuwa limeitengeneza Simba kuwa na shepu nzuri, hususan eneo la ushambuliaji linapotoa mpira wake na kubuild mashambulizi yao.
Yeah.
Inarahisisha wale wachezaji wa eneo la ushambuliaji wenye vitu vya ziada kufanya vitu vingi kwenye eneo la ushambuliaji. Hapa naeleweka?
Yes.
Yes, kwa kwangu mimi big up kwa benchi la ufundi la Simba ambaye ni Steve Barker akiliongoza na yale yote ambayo wanaendelea. Of course, Clatous Chota Chama, class is permanent, form is temporary. Mheshimu mpira wa miguu. Taendelea kuimba hii, niendeleeni kuhesabu umri wa watu tu. Lakini leo hii tunaona bado Aucho anahitajika kwenye viwanja vyetu hivi.
Sahihi.
Bado tunaona Chama mpaka wiki zijazo milioni 5 na 60.
Yeah.
Yani tutaendelea kumuona. Ladack Chasambi yuko wapi?
Yupo bench.
Unamtoa Chama unamwacha Ladack Chasambi. Tuendelee brother.
Sawa. Bwana Justin amemaliza. Mwaga maneno kweli kweli bwana. Sawa, karibu Bwana Lugano.
Oh, okay. Ya bwana, mchezo wa jana ulikuwa na vitu vingi ambavyo kwa mtu ambaye aliushuhudia anaweza akajifunza vitu vingi sana, hasa kwa wachezaji ambao wanataka kutengeneza maisha yao kwa kupitia mpira wa miguu, lakini pia klasi pia unaweza ukajifunza kwenye klasi ya wachezaji, kuimprove viwango, na ndio sifa kubwa pia ya walimu, ambao walimu sifa moja kubwa ya kocha ni kuunganisha timu, kupandisha viwango na kutengeneza mifumo ya uchezaji wa timu, kwa maana ya mifumo ya timu, timu inataka icheze flow vipi na vitu kama hivyo. Kwa upande wa Simba jana, man of the match of course alikuwa ni Chama. Chama kafanya kitu kikubwa sana ambacho kwa Waswahili tunaweza kusema kwamba ni kama mua unavyozidi kuzeeka ndio utamu unavyozidi kuwa mkubwa.
Yeah.
Chama yuko pale kaonyesha utofauti mkubwa sana. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na goli la Kichuya. Chama kalijibu lile goli, limeingia vizuri kabisa, lakini ile goli ambalo amefunga kabla ya goli lenyewe alijaingia kulikuwa na kitu ambacho kama mwamuzi alikuwa makini kukiangalia, ilistahili kuwa sio goli.
Ndio.
Mimi mara baada ya goli tu kufungwa nikaposti na nikaonyesha mpaka lile goli. Kulikuwa na tukio ambalo beki wa Simba Ture alimpush Ismail Mgunda. Unajua wale ndo walikuwa na kabana uso kwa uso, akampush nyuma ya Mgunda. Ismail Mgunda kulikuwepo na golikipa wa Mashujaa ambaye ndo alikuwa anasubiria kudaka ule mpira. Wakati mpira unakuja, Ture akamsukuma Mgunda, Mgunda akaenda kumpushi golikipa. Wakati anataka kuinuka akawa ameshadondoka chini. Lile goli la Chama alikustahili kuwa goli kabisa kutokana na mazingira. Kama mwamuzi angekuwa makini kwenye ile tukio, alikustahili kabisa.
Hivi kabla ya Mgunda kuwa pushed na Toure, nadhani yule kipa naye alikuwa anafanya nini uvunguni? Kuna kipindi kama alikuwa ameinama.
Alikuwa nyuma yake.
Yule kipa naye pale bwana Lugano.
Yaani hiyo scenario kama ile Yanga na Mtibwa.
Positioning yake ilikuwa mbovu kama alivyofanya Diarra siku ile, timing na positioning.
Mbovu sana.
Unajua ule mpira
Hussein TX pale atatusaidia.
Yeah,
Atatusaidia vizuri, atatusaidia vizuri.
Yeah. Positioning yake yule kipa bwana naye ngonga ngongere tu.
Kwa sababu mimi nadhani kurudi kwa kipa sio kwa sababu ya kusukumwa.
Unafungwaje vile? Yaani kipa unafungwaje vile?
Yaani kurudi nyuma kwa kipa kwa sababu yule kipa alikuwa ameenda mbele.
Amedondokea mbele.
Alafu baadaye yule kipa akainama kwenye uvungu wa wachezaji.
Alikuwa anafanya nini?
Eti si.
Alafu akanyanyuka. Kunyanyuka maana yake timing wakati ule mpira unakuja.
Mimi nimeshangaa, yani unafungwaje kipa ovyo vile?
Twende taratibu jamani.
Kipa wa hatukatalie uko sahihi. Yani vitendo vyote tumeviona, uko sahihi kabisa. Hizo pushing kuwepo nini? Nadhani wameangalia kwamba kwa mfano asingekuwa pushing ile position ilikuwa ni sahihi pale. Hapana, angepishana nao. Ni kama timing ambayo alikosea nani?
Diarra.
Diarra. Diarra naye hata kama ilikuwa ni foul naye alikuwa ana timing nzuri.
Aya alisukumwa bwana.
Tuendelee tu Lugano.
Unajua yule golikipa alikuwa nyuma ya Mgunda. Wakati mpira unakuja alikuwa anataka kuruka. Kumbuka hata kuruka aliruka.
Sawa.
Umeelewa? Lakini ule msukumo ulimfanya akashindwa kufika wapi? Kule juu. Ture alimsukuma kwanza Mgunda ndo akampushi ule golikipa. Sasa golikipa kwenye kutaka kuinuka ndo akataka kufuata mpira akashindwa kufikia. Kama asingesukumwa maana alikuwa anaweza kuwin.
Alikuwa na bad timing kwa kweli. Alikuwa na bad timing. Mimi unajua hakukuwa na doubt yoyote ya kwamba sababu ya kusukumwa ndio sababu ya yule kipa kushindwa kudaka ule mpira.
Kutokudaka ule mpira.
Yaani yeye mwenyewe kwa namna ambavyo alikuwa amejiposition kwenye eneo la kwanza, hiyo ndio ilikuwa mistake.
Lakini ule msukumo tu wa Ture ile alikufaa kuwa goli.
No.
Ule msukumo ulikuwa ni mkubwa ambao ulikuwa na madhara makubwa kwenye kwenye eneo la hatari kama lile.
Sasa Kwa sababu unajua mchezo wa mpira kwenye maeneo kama yale ni rahisi sana kukutana na hizo raptures za hapa na pale.
Of course, contact zipo.
You see? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe mwenyewe mchezaji ndio unapaswa kujua kwenye hili eneo nani anapaswa napaswa vipi kuwa safe. Yaani mfano umeona namna ambavyo walikuwa ambavyo yule center, kwa sababu kosa pia lilianzia hata yule center back aliyemweka mbele. Kuna mchezaji wa Simba alikuwa mbele, alafu nyuma yake ndio, yani mbele ndio alikuwa kipa and then akafuata mchezaji wa Simba, alafu anafuata center back
Yeah, kweli.
Kwa mfano sisi zamani kizamani kwa sababu ya ufupi kimo, fullbacks huwa wanaaminiki, wingback huwa wanakuwa wafupi.
wa Madeleke alikuwa. You see? That is mistake pia.
Na mara nyingi kama mmenotice huwa wanawekwa kwenye nguzo 1 na nguzo 2 ya nyuma.
Mwanzoni. Ndio.
Hivi kwa nini waliacha hii nguzo wazi? Na huyu beki huyu aliokuja kusimama hapa na kipa. Kwanza ndio kafanya hata kipa asiufikie mpira.
Yeah.
Wale bwana walikuwa na timing yao mbovu, bad positioning, poor marking, msukumo unaosema uko sahihi ni foul.
Timing tu.
Kipa alienda kufanya nini kwa Mgunda? Kama Mgunda na mark Touro wamesukumana, kipa amefuata nini uvunguni? Kwanza kuna alienda uvunguni kabla hajasukumwa. Alikuwa anafuata nini kule? Kutoka socks vizuri au?
Au ndo mind game.
So hilo ni moja kati ya tukio ambalo mimi lilinoti kwenye ule mchezo, lakini kuna baadhi ya matukio pia ukiangalia ni bahati mbaya tu kwa upande wa Mashujaa.
Sawa.
Unajua kwenye maisha pia kuna bahati. Achana na bahati ya kuokota hela barabarani, lakini kukutana na matukio sahihi ya kimaisha pia ndo bahati zenyewe. Ismail Mgunda alipiga mashuti matatu kuelekea kwenye eneo la goli. Moja ilikuwa on target ambayo golikipa Kasali alipangua. Ile kama sio ubora wa Kasali au kuwa katika sehemu sahihi Kasali manake ilikuwa ni chuma. Kuna shuti lingine kapiga iligonga mwamba, kama ingekuwa imeshuka kidogo ilikuwa ni mashine inaingia ndani. Lakini kuna nyingine ambayo alishindwa kushuti akachelewa, yani kimaamuzi ambao pengine ingeleta madhara makubwa. Kwa nini nimezungumza hayo? Nazungumzia kuhusiana na matukio baadhi ambayo huenda kwa upande wa Mashujaa ingebakia kwenye mchezo. Mfano kama lisingekuwa goli lile, huenda Mashujaa wangekuwa na plani nyingine. Unajua ukishafungwa goli tayari plani zinahama. Lakini unaposhindwa kutumia zile nafasi unashindwa kufikia ile target yako. Kama yale matokeo yangepatikana zile goli mbili, maana yake ingewapelekea Simba pia huenda wangeongeza morali Mashujaa. Lakini pia mimi nipongeze sana, nadhani ndio hiyo anairudia, hapana, itakuwa ni maeneo mengine. Lakini kwa upande wa Simba bado kuna hiyo goli ndo la Chama ambalo alikuwa amepiga Chama kutoka mbali. Pia kwenye upande wa timu ya Simba
Utarudishia goli la kona lile, tutarudishie.
La kona.
ile la kona, yes. Ukizungumzia kwa upande wa Simba kimaamuzi, unajua unaweza kumzungumzia Chama, tulikuwa tunamzungumzia kipindi kile cha usajili, sio kwamba Chama hawezi kuendana na spidi ya uchezaji wa Simba na mahitaji ya Simba. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikuwa nasema Simba kumchukua Chama, yani kwa spidi ya Chama haiwezi kuwasaidia Simba.
Wamefeli.
Lakini Chama mwenyewe nadhani amegundua kwamba anahitaji kitu gani. Kumbuka hata ukiangalia kwenye training zake ambazo amekuwa akiposti trainer moja, utaona anajaribu kutengeneza ufiti sana Chama mpaka kukaa dakika 90 umekuwa ni msaada sana kwa Chama na kuwa na consistency kichwani kwake kulihitajika sana kwa Chama. Na lakini pia mwenyewe kaongeza ubora wake.
Kuna mtu aliniambia Chama alivyoenda Yanga alisuasua. Alafu alivyokuja yule jamaa gusa achia nini?
Ramovic.
Ndio kwa Ramovic.
Ramovic.
Said Ramovic. Mnakumbuka Chama aliwahi kufunga goli la gusa achia. Alikimbia yeye na Pacome akapasiana.
Yeah, sahihi kabisa.
Chama alianza kutengeneza physicality yake akiwa Yanga.
Yeah, alibadilika.
Na kuna mtu jana nilikuwa naye uwanja wa Don Bosco Oyster Bay hapa. Physician wa national team ya basketball. Akanambia mafanikio ya Chama aliyoanza mwaka jana kutrain kwenye kutengeneza kubadilika na soka la kisasa lilivyo, ndio maturity yake ndio hiyo. Maana anasema kila baada ya miezi 9 misuli inaweza ikakunjuka, kwa sababu huyu sio kama wale vijana wadogo. Huyu umri wake ni kama sisi tuliovuka 35 plus. Kwa anachelewa
Ndio.
kuingiza vitu kwa sababu kuna milo, kuna ratiba ya mtindo wa kulala, kuna vinywaji, vyakula, na pia na mazoezi, inaweza ikachelewa kufunguka au iwahi. Kiukweli Chama nahofia hata kwamba angekuwa anaweza kumaliza dakika 90 na kina Libasse, kina Aura, kina yule Billy Maema, nilikuwa na hofu kwa sababu wanacheza more direct, yani more direct.
Billy Maema, yeah.
Elie Mpanzu Kibisawala balaa lake sio poa, lakini Chama anafika mbele kabla ya hao wote na anawasubiri, anafinya, anapiga kushoto.
Yeah. Yeah, sahi.
That wasn't the first time.
Yeah.
Akiwa Dar es Salaam Yanga Afrika alifunga klabu bingwa, alimfinya mpaka kipa.
Ndio.
Mnakumbuka Yanga alifunga goli nyingi sana.
Yeah.
Walikuwa Zanzibar.
Sahihi kabisa.
Chama akamfinya mpaka kipa akasukuma kule. Chama amewahi kufinya akampasia Mzize na Azam.
Yeah, sahihi.
Mnakumbuka?
Yes.
Anafika kwenye hizo transition haraka. Hiyo ni ukiwa sasa Singida alikuwa slow kwa sababu Singida wanacheza play kwa system. Kina Alidi Aucho wale kina nani wanafika wanapanga play na nini.
Yes.
So mimi nadhani ni matokeo ya tuone ile kona.
Yeah.
Okay.
Goli la kona ndo hili hapa, sivyo?
Angalia Elia.
Kwa wale so kwa wale ambao wanatazama live,
Haya, angalia tukio sasa hiyo, yes.
Bwana naye pale mgongoni alifuata nini?
so kwa wale ambao leo nataka nielezee kwa wale ambao yeah.
Sasa angalia jinsi ambavyo alimsukuma sasa.
Kwa wale ambao wanatazama live kwenye channel ya YouTube ya Mjini FM watakuwa wanatazama pia kwenye screen hapa, watakuwa wanaona pia kuhusiana na bao ambalo lilifungwa na Clatous Chota Chama.
Yeah.
Sasa unajua utata ndio ulikuwa kwenye aina ya bao ambalo limefungwa, ikionekana kuna mistake ama kuna makosa ambayo mwamuzi alitakiwa kupuliza filimbi kwa mpira wa foul, ndivyo? Yes. So kwa wale ambao wanatutizama live watakuwa wanaona kwenye screen kubwa hapa studio namna ambavyo ilivyokuwa. You see?
Yeah.
So aliyesukumwa nani?
So umeona aliyesukuma Mgunda, alafu kumbe alimkanyaga mguu.
Kulikuwa so.
Ukiangalia vizuri pale kama alimkanyaga mguu.
Okay, samani.
Alimkanyaga
Hebu angalia vizuri.
Kuna sehemu Lugano yuko sahihi. Sorry. Wakati Toure anasukumana na Mgunda, wakati Mgunda anaenda kudondoka alikanyaga miguu ya kipa.
kama Diarra hivi. Yeah.
Ndio maana hakurudi nyuma kwa wakati.
Yes.
Lugano is right.
Kurudi nyuma kwa wakati kivipi sasa yani?
Yes.
Narudia tena, kipa alikuwa ameenda. Wakati unajua kulikuwa na distance, sorry, kulikuwa na distance before, between Mgunda na kipa.
Timing.
Kulikuwa na distance kabla. Angalia, aya, ukipata ile picha ya kwanza. Kuna kitu nimekiona.
Yaani wangesimamisha pale pangeleka vizuri.
Sorry, kuna kitu nimekiona. Rudi nyuma Hussein. Samahani. Hapa kulikuwa na distance. Kipa alikuwa ameenda. Sema katika timing ya kurudi lazima aliinama, ndio hiyo kutaka kurudi. Lakini nadhani pale ndo mguu umekanyagwa pale.
Nothing.
Nadhani ndo anapopaongelea Mgunda amesukumwa na Toure.
Aliyemkanyaga nani hapo Justin? Ah, kwa hiyo yeah.
Ipo kwenye football. Ipo. Sio kwamba umemsukuma kibeki wake.
Sasa si wakati unarudi nyuma.
Yes, yuko sahihi. Lugano, nimekuelewa point yako, lakini sasa sijaelewa kwamba ilikuwa ni late call au unaona pale kulikuwa na distance. Yes, ile foul. Ile foul.
Umeona?
It was foul. It was foul.
Kwangu mimi Justin nitachelewa kusema hiyo ni foul kwa sababu ukimwangalia huyu goalkeeper.
Ila Kintoro kasukuma hivi ujue.
Sawa. No, ukimwangalia huyu goalkeeper kwanza alitaka kufanya ile forward movement.
Msikize kwanza, msikize kwanza.
Sijui umenielewa vizuri.
Yeah.
Ili kupata balance asingeweza kurudi hivi. Kwa hiyo akatafuta ile balance kwamba nikitaka ili nirudi nyuma na inatakiwa kwanza nianze kwanza kubounce chini kidogo ili nirudi.
Ili aruke. Yeah.
Sasa kwenye kurudi na inaonekana balance pia akaikosa kwa sababu ule mpira ulikuwa una spin kwa uharaka.
JJ pale haizungumzwi kuhusiana na goalkeeper.
Samahani, na mimi kidogo nichangie
Tukio tunazungumza Toure ila alipush. Umeelewa?
Yes.
Toure alifanya nini?
kwenye hii goli.
Alimpush. Ile kupush sio kwamba ilikuwa 50-50.
Samahani.
Nimekaa muda mrefu na tafakari hapa kwenye halmashauri ya kichwa changu.
Sawa. Sawa, ila uko karibu na screen, tutakuwa tunaona vyote.
Nipo karibu na screen.
Sawa.
Bana, pale mwamuzi alitepeta. Tena linesman alitepeta, mwamuzi akatepeta.
Yeah. Niko kwa mara ya kwanza niko na Lugano.
Bana, goli la Chama sio goli, yes.
Bana, nilikuwa sijaona, yani ile ya ile pushing ya hivi.
Yaani kwa nini msukuma na mikono miwili?
Yani ni ya hivi.
Ngoja nikwambie
Mimi nilikuwa
Yeah.
Justin, wait.
no, stand kidogo.
Kwanza sio kipa tu kusukumwa.
Yes, yaani
Sawa.
Hata beki akisukumwa ni foul.
Ture, kwa nini umsukume mtu kama unasukuma mzigo hivi?
Yeah, alikuwa anaenda kumark. Uko sahihi Lugano. Hata kama kipa asingeguswa.
Yes.
Yeah.
Beki kasukumwa.
Yeah, mimi
Justin, wait.
Ana mark vipi?
kidogo nimekaa na tafakari hapa kwa halmashauri ya kichwa changu.
Ile push kubwa. Ile push kubwa jamani, mikono si hiyo hapo.
Nimeona Ture amefanya makosa ya
Alafu goalkeeper umesikia? Goalkeeper anapokuwa kwenye eneo lake.
Yeah.
ajabu kabisa.
Hapana.
Goalkeeper anapokuwa kwenye eneo lake, kuna kipindi ananyoosha mikono hivi.
Analindwa.
Yes.
Wait.
Ile ni saini ya kumwambia mwamuzi nilinde.
Sawa.
Yaani anamuonyesha nilinde.
Sawa, ngoja.
Na ndio
Yaani aangalie jinsi ambavyo anaweza kusonga.
Mimi kuna kitu mimi pia kuna kitu
Hii hapa.
maana
nimekigundua.
Hiyo sign ya kwanza hiyo hapo.
akamfuata hii hapo.
Hiyo perfect.
Na maana akamfuata mwamuzi vipi kuona?
Yeah.
Kuna kitu mimi nimekigundua hapo. Kitu ambacho nilichokigundua sio kwamba Toure alimsukuma kwa makusudi.
Lakini amefanyaje?
Angalia push hiyo hapo, hiyo hapo.
Mwangalie Mgunda, Mgunda alikuwa anamhold.
Hiyo push.
Wait. Mgunda alikuwa anamvuta jezi. Angalia Mgunda alikuwa anamvuta jezi.
Hiyo hapo.
Angalia guys.
Sasa ni hivi.
Ah, wait. Sizia umeiona?
Samahani.
Sizia.
Yuko sahihi.
Yeah.
Ndio hivi kabisa msukuma kama sukuma mzigo.
Kweli sasa tufanye kwa matendo.
Sawa.
YouTube tunaonekana. Tunajifunza.
Huyu acheze mpira, mimi ndio nacheza.
Mgunda akamvuta. Sawa, huyu akageuka.
Anamtoa jezi. Kuna ile hivi, ile ipo. Alivyoona haitoshi,
Akamtupa. Hiyo ndo mbaya kumtupa.
Yeah, okay.
Mwanzoni na kuelewa 50-50.
Tukubaliane kuwa sawa.
Angalia tukio hili hapa.
Yes.
Hapa alikuwa anamtoa.
Hapo alikuwa anamshika.
Hapa amemtoa.
Amemvuta jezi.
Hii hapa. Sasa angalia hii.
Angalia jezi. Angalia jezi.
Alafu wakati anauona mpira.
Sasa hiyo ni
Alafu alikuwa anauona mpira huu hapa anaweza kaufikia.
Okay, wait, wait. Hiyo inakuwa ni defensive mode kwa sababu Yani
Hapana.
Sio kwa style ile.
Yani Justin, wait.
Hapana.
Unakumbuka goli la kwanza la Arsenal msimu huu?
Ah ah.
Yale yashakataliwa yote.
Ya Ah, hili la mwisho.
Wamesema tunadili na hili la mwisho. Yale mengine yote yamefutwa.
Sasa kwa kumalizia
Okay, sawa, lakini
Wamesema dili pale ni West Ham. Yale mengine yamefutwa.
Sasa kwa kumalizia kwa uchache.
Sawa, tuendelee Lugano.
Kwa upande wa Simba kwanza mimi nampongeza pia kocha Steven Barker.
Sawa.
Umeelewa? Ukimwangalia Chama pamoja na Maema ni wachezaji ambao watakupa pasi zenye uhakika. Unajua kipindi cha nyuma alikuwa anacheza Kante pale juu.
Yeah.
Umeelewa? Kagoma chini, Kante yuko juu. Kante kuna wakati alikuwa hatoi zile pasi za uhakika.
Sio vertical jamani.
Eh?
Si vertical.
Vertical sasa yaitokee mara kwa mara.
Kunawezekana Kagoma tulikuwa tunamuona mbaya, kumbe Kante alikuwa anamuua Kagoma. Kwa sababu mwaka jana kawaka kwa Fabrice Luamba Ngoma. Kwa nini mwaka huu tumuone vertical, eti vertical pass? Kila siku vertical pass.
Umesikia alichokuwa anakifanya ukimwangalia Neo Maema. Neo Maema na Chama hawakupi mikimbio mirefu sana, lakini wanakupa balance ya katikati, mipira kumilikiwa na Simba. Kumbuka hata kipindi cha kwanza Simba walikuwa na umiliki wa 68 kwa 20 30 na ngapi sijui. Yaani
68 kwa 32.
Yeah. Ukiangalia nini ambacho kilikuwa kinafanyika pale katikati, kuna watu ambao walikuwa wanasaidiana na Kagoma kutengeneza mpira kumilikiwa na wao. Unajua ukicontrol timu katikati unakuwa na maamuzi ya mpira uelekee upande gani. Kwa hiyo ukiangalia hata goli la Chama la pili limetoka kwa Neo Maema, assist ya Neo Maema. La tatu ambalo kafunga Mwalimu Selemani Mwalimu imetoka kwa Neo Maema. Kwa nini? Aliona mikimbio ya nani? Ya Sulemani Mwalimu. Unajua hawa washambuliaji wa mwisho unawezekana ukawalaumu kwamba sio wachezaji wazuri. Tatizo wanapata mipira aina gani? Angalia pasi ambayo kapewa Sulemani Mwalimu. Ilikuwa kwenye njia kabisa ambayo kama sio mfungaji mzuri huwezi ukafunga. Lakini Sulemani Mwalimu pamoja na Neo Maema kama alifanyia kazi mazoezini, pasi safi na inaweza kuingia. Kwa hiyo nampongeza mwalimu kwa kuangalia pale katikati ya umiliki mpira uwe na watu wa aina gani, pasi lazima zifike kwa watu.
Tamba pande zako pande zetu hautambi. Inatosha, nasema pana dondosha. Yeah.